Kiasi na kwa hofu ya Mungu. Katika mahali hii takatifu, watu hao wawili, ndugu Zawa Bita na dada Rusiya Banyeki, waliopo wanakuja sasa kuunganishwa. Baada ya kutia mahari kwao, familia ya ndugu Bita, Zawa Bita kuleta mahari kwao, familia ya dada Rusiya Banyeki, wanakuja kuunganishwa mbele ya kanisa, mbele za Mungu. Ikiwa mtu yeyote anaweza kuonyesha sababu yeyote kwa nini hawakuunganishwa kihalali, na aseme sasa au anyamaze. Kama kuna watu wanasema kwamba hawa wawili hawafai kuoana, au labda vitu wenyewe viko kinyume mapenzi ya Mungu, waseme, mtu mmoja aseme mimi sitaki ndoa ikuwepo, au mkae kimya. Haleluya. Tupige piga piga tafadhali, tupige mikono. Kwa hiyo mtaenda kwa ng'ambo ya kijana. Kwa hiyo mtasema hayo. Na wataka na kuangizia nyinyi wote wawili jinsi mtakavyojibu katika siku hii ya kutisha ya hukumu, mbele za hukumu, mbele ya jaji, mtumishi wa Mungu, mwakilishi wa Mungu, wakili wa Mungu, kabla jaji, wakati siri za mioyo yote zitakapofichuliwa, kwamba ikiwa mmoja wenu ameunganishwa pamoja kihalali katika ndoa, sasa aungame. Maana jueni ya kwamba mtu akiunganishwa pasipo neno la Mungu ilivyoruhusu, ndoa yao sio halali. Kwa tulikaa chini na nyinyi kupitia klasi yenu mkasema mambo yetu wazi na tukasema tukazungumza tumalize kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo ya vyombo vya vyombo mara nyingi sana hivyo. Kwa hiyo mtazungumza, mtasema ndugu kabla ya ndugu Zawa, mwanaume Zawa Bita, wataka mwanamke huyu dada Rusi Banyeki awe mke wako wa ndoa, kuishi pamoja kwa agizo la Mungu katika hali takatifu ya ndoa?
Ndio.
Swali la pili. Swali la pili. Je, utampenda, kumfariji, kumheshimu na kumlinda katika ugonjwa na afya muda wote nyinyi wawili mtakapokuwa hai?
Ndio.
Piga kelele. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hatua nyingine ni dada Rusi. Rusiya Banyeki. Rusiya Banyeki. Wataka mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, kuishi pamoja kwa agizo la Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Je, utampenda, kumfariji, kumheshimu na kumlinda katika ugonjwa na afya muda wote ninyi wawili mtakapokuwa hai?
Ni nani anayempa mwanamke huyu kuolewa na mwanaume huyu? Mzazi wa mwanamke yuko nani wapi? Anapea Rusia kwa kaka zao ni nani? Ni nani anampea? Mzazi chukua. Kwa hiyo nitasoma hayo, ndugu Zawa atasoma baada ya mimi. Mimi Zawa Bita, Mimi Zawa Bita
Mimi Zawa Bita
namchukua Rusiya Banyeki
namchukua Rusiya Banyeki
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa na kushikiliana tangu siku hii na kuendelea,
kushikiliana tangu siku hii na kuendelea,
kwa ubora na kwa ubaya, kwa ubora na kwa ubaya, kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa ubora na kwa ubaya, kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
kumpenda na kumtunza
kumpenda na kumtunza
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kulingana na agizo takatifu la Mungu.
kulingana na kichwa takatifu la Mungu.
Na hapo naweka ahadi ya uaminifu wangu.
Hapa naweka ahadi ya uaminifu wangu.
Amen. Hii ni nafasi ya Rusia sasa. Mimi Rusiya Banyeki namchukua Zawa Bita, sauti, namchukua Zawa Bita
Namchukua Zawa Bita
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa na kushikiliana
kuwa na kushikiliana
tangu siku hii na kuendelea,
tangu siku hii na kuendelea,
kwa ubora na kwa ubaya,
kwa ubora na kwa ubaya,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
kumpenda na kumtunza
kumpenda na kumtunza
mpaka kifo kitutenganishe,
mpaka kifo kitutenganishe,
kulingana na agizo takatifu la Mungu.
kulingana na agizo takatifu la Mungu.
Na hapo naweka ahadi ya uaminifu wangu.
Na hapo.
Mwachie mikono sasa. Pete ya ndugu wapi? Pete ya dada, pete, leta. Pete hii. Unaona hii pete ni alama mzunguko ya mviringo. Maneno ya Daudi kutamka hapa ni maneno yenye inamfunga kwa fedha wa ndugu zao. Pia maneno yenye ndugu zangu kutamka hapa ni maneno yamefunga kwa dada Rusiya. Ndio maana hii ring ni alama ya kuishi pamoja katika hali, katika taabu, katika shida. Haleluya. Hii pete nitapatia Freza wa amvalishe. Haleluya. Ndio kwa oh wow. Mna change pete. Toa fungula. Wait for this.
Ya kwa hiyo mwanaume ndio anaanza kuvalisha mwanamke. Haleluya. Kisha mwanamke anavalisha mwanaume. Kwa hiyo Frère Zawata atavalisha dada Rusia. Kwa pete hii, chukua pete mkononi, onyesha watu. Utasema baada ya mimi, kwa pete hii, sema. Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuoa
ninakuoa
na kwa mali yangu yote
na kwa mali yangu yote ya dunia
ya dunia itakapopata, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
nitakapopata, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Hii ni pete yenye dada Rusi anavalisha Frère Zawa. Kwa hiyo kutakuwa kiapo na atasema dada Rusi mbele za Mungu na mbele za kanisa. Napatia pete hii, utaletewa baada ya wimbo. Kwa pete hii
Kwa pete hii.
na kuoa. Yaani mwanamke na mwanaume wanaoana sasa. Mwanamke na mwanamume, mwanamume na mwanamke. Ndio kuimo ndoa. Kwa pete hii umenioa kwa mali yangu yote kidunia nitakupata katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uvalishe pete. Barikiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kuomba Mungu. Tukae kiti tuombe Mungu kwa ajili ya hii. Shikana mikono ndio. Shikana mikono. Shikana mikono ndio. Tuombe Mungu. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Baba Yehova, asante kwa vijana wawili wamefanya hatua nzuri ya ndoa. Umeunganishwa mbele za wanadamu, uwe takatifu wa amani, uwe baraka, uwe takatifu kiongozi katika safari yetu kuanza leo hadi milele. Hadi kifo kiwatenganishe. Na yote jina la Baba na Mwana tunaomba hayo. Amen. Kwa hiyo wale ambao Mungu ameunganisha, mtu yoyote asiwatenganishe. Amen. Kwa vile Zawa Bita na Rusiya Banyeki wamekubaliana pamoja katika ndoa takatifu. Ndoa takatifu. Ndoa takatifu. Na wameshuhudia yale yale mbele za Mungu na kundi hii. Mbele za Mungu na kundi hii. Na kwa hiyo wamewekwa kiapo cha uaminifu wao, kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza sawa kwa kutoa na kupokea pete na kwa kuunganishwa mikono. Natamka kwa sasa, natamka kwamba Mume na mke. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Favor peace.
Kesi moja kali. Waoneshe kama ni wako.
Very good.
Hajaiba bado. Ni wa kwake. Hajaiba kabisa. Moja kali hiyo.
Haleluya.
Amina.
Hata kitu kimoja. Tukae kitu kimoja. Huku Malawi kambini, tafadhali kidogo. Huku Malawi kambini kulikuwa harusi kanisani. Nikaalikwa kwa vile mchungaji. Kwa kipindi hiki mwanamke alikuwa anatia marushi pesa mingi sana. Vipote vya mingi sana. Sasa wakapanga midomo. Mwanamke akabakia mwanamke midomo ya ndio yote. Lakini hawa wamefanya mambo yenye iko barabara, iko simple. Simple simple. Haleluya. Kijana anakuwa baba, kijana anakuwa mume, kijana anakuwa mke wa mtu. Mke wa mtu nani? Mtu wa mke nini? Tu. Wafisha mlikuwa hapa, kama mlikuwa hapa mwachana tangia leo. Haiko tena wewe, haleluya. Freza na wewe ulikuwa wengine kwenye Facebook, block account yako. Kama ulikuwa watu wengine wa Facebook wala wa hivyo, wa block kwanza leo. Na kama ulikuwa wengine wa block kwanza leo. Kwa hiyo nyinyi wawili kama mke na mume. Mkae chini, watumishi wa Mungu tuombee watu. Watumishi wa Mungu, wachungaji mkuu. Mkae chini, piga magoti tuombee. Wachungaji wakuja, wachungaji. Wachungaji.